Sema twende kazi.
The Deputy President of Football Kenya Federation, Macdonald Mariga, has assured Kenyans that FKF is committed to strengthening grassroots football talent development. Speaking in Bungoma after witnessing the Division 2 final match between Masinde Muliro and Samsi, held at Bungoma High School grounds, Mariga praised the improving standards of grassroots football. He promised that the federation will prioritize scouting and selecting players for the national team and various clubs from the grassroots level.
Na pia in future tunataka to involve Premier League coaches, NSL coaches wakuje hapa mashinani. Harambee Stars coaches na sahii wako nje. Au pia tungependa wakuje hapa waangalie mchezo ya mashinani na waangalie pia huku chini vile players wanaweza kuwa more developed, na wapatie pia makocha wetu ushauri vile tunaweza fanya, vile tunaweza jimudu kuongeza mazoezi, mahali tunafaa to gain, mahali tunafaa vile tunafaa tufanye tuongeze ujuzi yetu ya kama players. So wengi wakukua, na next time tunajua tutajipanga vizuri. Coach wa Harambee sasa atakuwa, coaches wa Premier League tutawaalika wakuje waangalie talent na wachague wale wanaweza kuja kuwasaidia kwenye timu zao.
Mariga also lauded the government's initiative to establish sports academies across the country, saying that the move will significantly enhance the growth of football in Kenya.
So academies lazima zinasaidia na zina develop players kama bado wako young, wakifika ile level ya juu wanakuwa wanajua kitu wanafanya. Unapata countries zingine wachezaji wanacheza national team wakiwa 16, wanacheza senior national team wakiwa 17, 18. So hatungojei wakuwe 20, 22 ndo waweze kucheza kwa national team. So hizi academies zinacheza big role kwa kudevelop players.
His remarks were supported by FKF Western Region Football Committee head Caleb Amoy, who noted that the federation is working hard to ease the financial burden on teams participating in grassroots leagues.
Imekuwa kazi ngumu tangu tuanze hii league. Ilikuwa transition, ilianzishwa na ofisi ambayo iliyopita. Sisi tumekuja tu kumalizia. Tumekuwa na challenges hapa na pale, lakini tunashukuru ya kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia na tumeweza kukamilisha vizuri siku ya leo. Watu watarajie mpira itachezwa vizuri, teams hazita strain vile zimekuwa zikistrain. Sisi tutakaa chini tutengeneze bajeti yetu, tuone mahali ambapo kuna vile tunaweza pata usaidizi mahali popote tupate. Tunataka tujaribu sana kadri ya uwezo yetu tupunguze mzigo kwa teams na equipment vile vile, mipira, uniforms. I'm very sure mambo haitakuwa vile imekuwa.
Mariga had the opportunity to witness a thrilling match between Masinde Muliro and Samsi, which ended in a 2-2 draw. Masinde Muliro emerged victorious after winning 4-2 in penalty shootout. Reporting for Tandao Sports News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.